Bana, unajua zamani hapa kulikuwa kuna ushindani kati ya Paula pamoja na Fayma. Hilo ni jambo ambalo tumeshuhudia siku nyingi sana. Watu wengi huko Instagram, huko YouTube huko huwa wanamfananisha sana Fayma pamoja na Paula kwamba ni nani mzuri zaidi. Na zamani watu wengi walikuwa wanasema hapana jamani, tuache na wivu. Paula ni mwanamke mrembo sana na kila aina ya sifa na vitu kama hivyo, ana shape nzuri, ana sura nzuri na vitu kama hivyo. Na hapo zamani watu wengi walihisi kama Fayma hana muonekano mzuri hasa kwenye swala zima la shape. Hilo ni jambo ambalo limeongelewa sana. Sasa bana, kuna hii hapa video. Video hii inaonyesha Fayma akiwa anatembea. Na ukimwangalia vizuri kabisa muonekano wa Fayma hapa upo tofauti kidogo na ule muonekano ambao tuliuzoea zamani. Sasa hivi Fayma amekuwa na shepu kubwa sana, na sio shepu kubwa tu, utaona hata ambavyo anatembea kwa madaha kabisa, tofauti kabisa na zamani. Na watu wengi wanasema pengine Fayma kuna kipindi alienda nchi za nje na alikaa sana huko, alikaa kama mwezi mmoja, na watu wengi wanahisi labda pengine Fayma amefanya surgery, ameongeza makalio. Unajua kwa sasa hivi kwa Tanzania hasa kwa hawa mastaa ni jambo la kawaida kabisa kuongeza makalio, kuwa na shepu nzuri na vitu kama hivyo, na hilo ndo jambo ambalo watu wengi wanahisi labda pengine Fayma amelifanya kuongeza makalio. Bana, tazama vizuri kabisa hiyo video. Mimi mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel ya kupendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Bana, uwe na siku njema.